Vizuri. Mimi ni mtu mmoja understanding sana. Nikasema mbona Eko ni nini? Nani anamweka maneno? Nikasema wacha nimpigie mimi mwenyewe direct. Nikampigia Eko. Nikampigia Eko nikaanza kumwambia Eko, shida ni nini bro? Eko, unasahau tulipotoka. Eko, future yetu ilikuwa ni kubwa. Eko, saizi ndio ilikuwa miaka hii ya kutengeneza pesa. Hii miaka nyuma ilikuwa tuna struggle, najua tume struggle, lakini saizi ndio mwaka wetu wa kutengeneza pesa. Tumetarajia mambo mazuri. Kamwambia Eko, mahali uko na mahali umetoka, usikufuru Mwenyezi Mungu. Saizi wewe ni mtu hitajika, unaonekana. Mahali ulikuwa nothing. Huwezi hata mtu kukusalimia barabarani. Nikamwambia vuta picha.
Najua bro nilikosea. Yaani au makosa yote ambayo umeyasema mimi nakiri kabisa kwa nilikosea, cause nilifaa kukufuata tuongee. Hicho najua na nakiri kabisa kwa mimi kuna vitu nilikosea. Nitakachosema, nitakachoomba ni unisamehe tu vyote vile ambavyo nilifanya. Najua kabisa mimi nilikosea. Lakini kitu ambacho nitakwambia ni kuwa ujue mimi ni mtu mwenye ambaye waga na kuheshimu na nitaendelea kukuheshimu. Hakuna siku yenye ambayo nitawahi kuvunja heshima yako hata siku moja, ijapokuwa sawa nilivunja kupitia hayo makosa ambayo nilifanya, lakini hakuna siku yenye ambayo ninaweza nikakaa mahali nikakuongelea vibaya. Naweza kuruhusu mtu akuongelee vibaya kwa sababu umeishi na mimi kama ndugu yako. Yaani hata sijui hata niseme kitu gani, isipokuwa naomba tu unisamee hivyo vitu vyote nilivyokukosea. Mimi ndugu yako nilikosea, tusameheane.
Sawa sawa, mimi yani kwa mara ya kwanza naonekana kwa Captain Nyota TV kwa sababu ya kijana wangu. Yani nilitaka tu nizungumze kwa sababu nilikuwa na uchungu katika moyo wangu na uchungu ulikuwa hujatoka, na nilikuwa natamani siku moja niutoe huu uchungu, na ninahakikisha nimeutoa. Nimemweleza Eko makosa alionifanyia na amekiri yale makosa aliyoyafanya, kwa sababu huyu Eko sikumchukua kama tu ni mfanyakazi tu ya tufanye, ni anifanyie, nilimchukua kama brother yangu mdogo. Umeona shida yake, shida yangu, shida yangu, shida yake. So
yani kilichonitoa mimi kubwa ni kwa sababu ya kuwa nilikuta umri unaenda, kuna baadhi ya vitu vinastahili vifanyiwe, kwa sababu ya kuwa nilikuta uko na mambo mengi pia wewe ya kufanya. Kuna kipindi nilikuwa nikiwa na shida naweza nikakufuata. Hata meneja mara nyingine nilikuwa naweza mpigia simu nimwambie meneja ni simu na 300, anaambia hana.